Nataka kusema hivi kwamba President Ruto alitoka Kenya kwenda nje kuzunguka, akaanzia Belgium, kutoka Belgium Norway, kutoka Norway Finland, atoke Finland aende France kwa G7 summit. Hizo ni nchi nne ama tano: Belgium, Norway, Finland, France. Rais wetu anazunguka na anazunguka na hired jet ambayo tunalipa 5 million per hour, 5 million per hour hired jet tunalipa 5 million per hour katika nchi ambayo education is underfunded, healthcare is underfunded, tunalipa jet, hired jet 5 million, 5 million per hour. Rais anaishi kwa hewa, rais wetu anaishi kwa hewa. He lives in the air. Yeye anakujanga tu Kenya kututembelea, anakujanga tu Kenya kututembelea. Ukiona rais amekuja kututembelea Kenya, amekumbuka kuna tax mpya inafaa aongeze. Anakuja Kenya kubadilisha nguo na kuongeza tax ambaye alikuwa amesahau, alafu anarudi kwa hewa, anaenda. Ukiona Ruto amerudi Kenya, amekuja kututembelea, sisi Ruto huwa anatuvisit tu kama Wakenya. Ukiona amekuja kututembelea, kuna tax amekumbuka akiwa huko nje, kuna tax fulani inafaa niongezee Wakenya, anarudi kutuongezea. Anakimbia, anakuja, anaintroduce hiyo tax, anakimbia mahali, ana launch kitu, anatenga, alafu anarudi kwa hewa, anabadilisha nguo, alafu anarudi kwa hewa, anaenda, anarudi kwa hewa, anaenda. Na huyu rais anazunguka zunguka hivyo, wastage of public resources, kuwaste pesa yetu kwa safari ambazo hazina manufaa, kwa safari ambazo hazina faida kwa nchi ya Kenya. Ati anatafuta investors. Unatafutaje investors kule nje na investments zenye ziko hapa Kenya? Watu wanafunga biashara, biashara companies zinafunga kwa sababu of the wanabiashara wanasema the high cost of doing business in Kenya is unbearable. Wanabiashara wanafunga, wanaenda Tanzania, wanaenda Ethiopia, wanaenda Uganda because Kenya wanasema the cost of doing business is unbearable, unpredictable tax regime, high cost of fuel, high cost of electricity inafanya Kenya biashara haziwezi fanyika. Wale watu wako na makampuni wale wanajaribu sana, wanafanya kitu inaitwa scaling down the workforce, scaling down the workforce kwa sababu the cost of doing business in Kenya is too high, so biashara hazileti faida. Sasa investments ziko hapa zenye tuko hapa nazo hapa Kenya zinakufa, na rais anasema anaenda kutafutia investors kule nje. Si kwanza protect investors zenye ziko hapa, apunguze stima, apunguze fuel, apunguze nini taxes, kuprotect investors wenye wako nyumbani kwanza, ndio uende kutafuta mwingine nje. Hakuna investor atatoka huko nje akuja invest katika environment kama hii ambayo the cost of doing business is too high. Ama huyu rais pia tunaweza suspect ameamua kuishi kwa hewa kwa sababu sasa Ebola ametoa kule wapi? Kule DRC, analeta Laikipia. Ndio kwa sababu ameamua kuishi kwa hewa. Inaweza kuwa tunaweza pia suspect hiyo inaweza kuwa sababu ameogopa Kenya kwa sababu sasa anajua Kenya kuna riski ya Ebola, kwa sababu riski Ebola inatolewa kule DRC inaletwa Laikipia. Hiyo ndio inaweza kuwa sababu ingine ameamua kutoroka Kenya, aishi kwa hewa, aishi kwa hewa. Rais wetu ni yule ana Google conferences kwa Google, anaenda kwa Google kutafuta conferences. Google inamletea hivi, kuna conference kwa nchi fulani, kuna conference kwa nchi fulani, anaangalia kwa Google, alafu anachagua kwa Google, anasema wache niende hii Google. Hata conference zingine anaenda anajipata yeye ndio rais huko peke yake. Marais wengine wametuma Principal secretary, marais wengine wametuma minister, rais wetu anajipata huko peke yake kwa sababu yeye anapenda kutravel. Hii kutravel is wastage of public resources. Kibaki leo tunasema Kibaki was the best president that Kenya has ever had. Kibaki delivered without drama, without noise, without traveling too much. Kibaki delivered in silence. He delivered in silence and Kibaki's actions could speak for himself. Kibaki hakuwa na kelele kukumbusha watu nimefanya hii, nimetenga hii, nimefanya hii, nimetenga hii. Kibaki hakuwa mtu wa kulaunch launch, lakini Kibaki tulikuwa tunaona vitu zake na macho, we could see with our own eyes. Sasa hii Ebola walituambia ati tunazuia, tunataka kutengeneza quarantine ya kuzuia Ebola kuua watu, quarantine ya Ebola kuzuia Ebola kuua watu, lakini imeonekana sio Ebola inaua watu. Ile maandamano ilikuwa Laikipia, watu wameuawa na risasi watatu watatu. So sisi kama Wakenya shida yetu sio Ebola. Ebola is not a threat to us. Kama wale watu wameandamana Laikipia wameuawa watatu, Laikipia wameuawa watatu wakiandamana kupingwa kutengeneza quarantine ya Ebola kule, wameuawa watatu. Ebola ndiyo imewaua? Ebola haijaua mtu Kenya, Ebola haijaua Mwamerika Kenya, lakini tayari watu watatu wameshakufa na risasi. Our biggest threat as Kenyans is not Ebola, it is police brutality. Police brutality is our biggest threat, not Ebola. Not Ebola. Unaweza uwaje watu watatu una defend Ebola. Unaweza uwaje watu watatu una defend Ebola. Ebola mnatuambia hii haijaua mtu, lakini watu watatu washakufa na marisasi. So ni nini threat kwa Wakenya? Ni Ebola. Ebola sio threat kwa Wakenya. Marisasi za polisi ndio threat kwa Wakenya. Marisasi za polisi ndio threat. Na mimi nataka nimalize kwa kusema hivi kwamba President Ruto ambaye anaishi kwa hewa, ambaye ametoroka hapa Kenya anaishi kwa hewa, tunataka kumwambia President Ruto, what you are doing is wastage of public resources. Resources ambazo zinafaa ziende kwa elimu, ziende kwa afya, kwa sababu afya saa hizi kwa mahospitali watu wanashare vitanda, mashini zingine za chemotherapy, radiotherapy, dialysis hazifanyi, lakini president wetu anazunguka, ako kwa hewa anazunguka. Sisi nataka kuambia president wetu kwamba hizi safari hazitusaidii. Wewe kaa hapa Kenya, hata kama hakuna kitu utafanya, kaa tu hapa Kenya, ungoje August 2027 mwezi wa 8, contract yako itaisha saa 5 na dakika 59 usiku, ndio contract yako itaisha August 2027 saa 5 na dakika 59 usiku ndio contract yako inaisha, na sisi tunataka umalize contract yako. Hata kaa tu hapa State House usifanye kitu yoyote, we are asking nothing from you, hatukuulizi kitu. Kaa tu hapa, wacha kuwaste pesa ukiendaenda nje, kaa tu hapa. Na wewe pia president, nataka nimalize kusema hivi, kwa sababu biashara zote hapa Kenya ni kama za rais. Biashara zote zimekuwa kama za president, kila kitu president, kila kitu president, kila kitu Dr. William Samoei Ruto, kila kitu Dr. William Samoei Ruto. Sasa kama kila kitu Kenya ni ya Ruto, mbona tunalipa ushuru KRA? Mbona tunalipa KRA ushuru? Sisi nataka kuambia kusema kwamba kama kila kitu hapa Kenya ni ya Ruto, Ruto atupatie account number yake sisi kama Wakenya, account number ya banka yake, badala ya kupeana ushuru kwa KRA Wakenya wote tu deposit ushuru kwa akaunti yake. Hakuna haja ya kupeleka kwa KRA na bado ni yake. It is waste of time. There's no difference. Afungue tu akaunti yake, atuambie this is my bank account, atangazie Wakenya ili ushuru yote tuwe tuna deposit kwa akaunti yake mpaka 2027, kwa sababu kila kitu Kenya ni yake. Asanteni na Mungu awabariki.